Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kuanzisha. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote vya msingi kama vile brashi ya kusafisha, kitambaa safi na zana za kufungua. Kuangalia sifa za kifaa, angalia kama kuna ishara za kuvaa au uharibifu. Fanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako kwa kuangalia sehemu zote, ikiwa ni pamoja na brashi, filta na bomba la kuvuta. Kusafisha filta: futa filta ya Dyson SV19 ili kuhakikisha kuwa inafanya kazi kwa ufanisi. Wakati wa kusafisha, ondoa filta na suuza chini ya maji ya uvuguvugu. Acha ikauke kabla ya kuirudisha. Kusafisha brashi, angalia brashi kwa nywele au uchafu ulioingia. Tumia brashi ya kusafisha kuondoa vitu vyote vilivyojificha. Hakikisha brashi inafanya kazi vizuri baada ya kusafishwa. Kuangalia bomba la kuvuta, orodhesha sehemu zote za bomba la kuvuta kwa kuangalia kama kuna vizuizi. Kama kuna vizuizi, tumia kitu chenye mwili kuondoa. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unakutana na matatizo makubwa, unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kuokoa muda na kuhakikisha unapata huduma bora. Bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni vyema kujua bei za sehemu na huduma. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako ipasavyo. Hitimisho. Baada ya kufuata hatua hizi, utakuwa na uhakika kuwa Dyson SV19 yako inafanya kazi kwa ufanisi. Usisahau kutunza kifaa chako mara kwa mara ili kuongeza muda wa huduma. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.